Ninakukaribisha ndugu mtazamaji wetu mpenzi wa kipindi cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, tukiwa katika kipengele cha tafakari, ambapo leo hii tunakwenda kuangalia kuhusu wakati wa Bwana. Na katika somo hili tunalolianza leo, tutakwenda kuangalia katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 11. Tutaanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana maram akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Adamu atukuzwe kwa huo. Ninajifunza kitu sana katika maneno haya, katika mstari wa kwanza mpaka wa 4, ambapo hawa maumbu ama dada zake Lazaro walipokuwa wamemfuata ama wametuma ujumbe kwa Yesu kuhusiana na Lazaro. Lazaro alikuwa rafiki yake Yesu, na tukimwangalia Mariamu huyu ni yule aliyempaka Yesu mafuta aliyemfuta miguu kwa mafuta, ambaye alimpenda Yesu sana. Sasa tunajifunza kwamba familia hii walikuwa ni rafiki wa Yesu. Kwa leo tutasema kwamba familia iliyokuwa imeokoka, ambapo walikuwa wanashiriki pamoja na Yesu. Sasa katika ule ukaribu waliokuwa nao Yesu na wao na Yesu, yalipotokea hali ya namna hiyo, Lazaro akafika mahali akawa hawezi. Maana yake nini? Mgonjwa. Ina maana kwamba hawakuona tumaini lingine wala wapi wakapeleke haja ya moyo wao isipokuwa kwa Yesu. Na hiyo ndivyo inavyokuwa katika familia yote iliyookoka, inayompenda Yesu, inayokuwa na ushirika na Yesu. Kunapotokea tatizo katika familia, tunajifunza katika hili kwamba tunampelekea Yesu fadhaa zetu, tunamtwika yeye fadhaa zetu, tunampelekea yeye shida zetu. Familia ya namna hiyo huwa inakusanyika pamoja na kupeana taarifa ya kwamba tulipeleke hili jambo kwa Yesu. Kwa hiyo wanakaa kama familia, wanaomba pamoja. Ndicho kilichokuwa kimefanyika kwa hawa. Sasa Yesu alikuwepo duniani wakati huo, kwa hiyo taarifa zikawa zimeenda kwake kwa maana ya ujumbe. Lakini leo taarifa zinakwenda kwake Yesu kwa njia ya maombi. Kwa hiyo chochote ambacho kinachokukuta katika maisha yako, kama ni familia, mkutanike pamoja, muende mbele za Mungu na Bwana atawasikia. Kwa hiyo tunaona hapa walipopeleka taarifa kwa Yesu, Yesu alitoa majibu. Tunataka tuiangalie yale majibu tena. Alipopata ile taarifa kwamba Lazaro hawezi, aliwaambia, ugonjwa huu sio wa mauti. Wewe fikiria, Lazaro alikuwa katika hali ambayo ni mbaya sana. Kila kitu kilikuwa kinadhihirisha kwamba hapa mauti inakuja, hapa mauti imefika. Lakini Yesu anasema ugonjwa sio wa mauti. Na alijua kwamba ugonjwa sio wa mauti kwa sababu yeye alijua kwamba kitu gani kinakwenda kutokea mbele. Kwa sababu yeye ametangaza mwisho tangu mwanzo, anafahamu kila kitu. Hakuna ambacho Yesu Kristo akijui. Kwa hiyo akawaambia hao katika kuwatia moyo. Maana yamkini walituma ujumbe wakiwa wanalia, yamkini walieleza vipi mimi sijui, lakini ujumbe ulifika, taarifa ikaenda. Naye akawaambia ugonjwa sio wa kufa. Tu unaonaje mtu anakuja kuletea taarifa kwamba mtu ni mgonjwa, jamani? Baba yako ni mgonjwa kabisa, unasema huo ugonjwa sio wa kufa. Huyo mtu atakuelewa? Si atasema huyu anamchuria babake, huyu ndio mchawi aliyemroga babake, huyu ndio nini, ndio anataka babake afe ama ni kitu gani? Lakini ndio tunaona Yesu aliwaambia ugonjwa sio wa kufa, ni kwa sababu tu mwana wa Mungu aweze kujichukulia utukufu katika hili. Alijua ni nini kinachokwenda kuendelea ama kinachokwenda kutokea ama kilichoko katika hiyo scenario nzima, hilo jambo zima alifahamu. Sasa leo tunajifunza hapa kwamba hakuna kitu ambacho Yesu hakifahamu katika maisha yako ama maisha yetu. Anajua kila kitu. Yeye aliyetangaza mwisho tangu mwanzo. Wewe kabla hata hujaingia kwenye tatizo hilo, yeye ashajua. Wewe hujaingia kwenye whatever chochote kile ambacho misiba, yeye anakuwa tayari ameshajua kwamba nini, anajua ni nini kinakwenda kutokea. Sasa tunajifunza hapa kwamba kwa sababu Yesu anafahamu kila kitu juu ya maisha yetu, tuna jinsi gani twapaswa kukaa, tuna jinsi ya kuweza kuweka tumaini letu kwake, kwamba tunamtumaini Yesu wakati wowote, katika hali yoyote, kwenye mazingira yoyote, kwa jinsi yoyote. Ukiwa na mtu yeyote, weka tumaini lako kwa Yesu, sababu kuna wakati mwingine unaweza ukawa mko watu wawili, watatu, wanne, ama hata kwenye familia. Kama tulivyoona familia hii wote walimuelekea Yesu, wakapeleka taarifa zao kwa Yesu. Lakini unaweza ukakuta kwamba ni familia, baba, mama na watoto, ama na ndugu, whatever, lakini chochote kimetokea pale, unakuta kunaanza kutokea mabishano.
Wengine wanasema tuombe, wale wanaomtumaini Mungu wanasema hapana, tuombe Mungu atende. Wengine wanasema maombi mpaka saa ngapi akatende kazi, twende kwa mganga fulani. Mwingine anasema tuchukue hatua hii. Sasa unakuta kunatokea mabishano katika familia ile. Kwa nini? Kwa sababu familia ile imegawanyika. Sasa familia inapokuwa imegawanyika, inakuwa hata Yesu Kristo kutenda jambo pale inakuwa ni ngumu. Hata kama lile lililotokea lilikuwa limekusudiwa kwa makusudi maalum ili Bwana aweze kujichukulia utukufu katika kitu hiko, kitu kile kinashindikana kufanyika kwa mfumo na kwa jinsi aliyokuwa ametaka ifanyike. Kwa hiyo matokeo yake unakuta uharibifu unatokea, kwa sababu tayari unakuta wewe mtapinga labda baba ameokoka ama mama ameokoka, atapinga, atasema hapana, hatuwezi kwenda kwa mganga. Aya, huyu mwingine ama hao wengine waliokuwa wametaka kwenda kwa waganga hawatawaambia hawa kwamba tunaenda kwa mganga, watatoka siri siri, watasema wale watu tukiwaambia watatuchelewesha, twende sisi kwa niaba yao. Wanaenda kisirisiri kule, nyinyi huko hamjui, mnang'ang'ana, mnaomba, mnang'ang'ana, mnaomba, wengine wameenda kwa mganga. Haya, wengine wale ambao hawaendi kwa mganga wala hawaombi, nao wanaenda kutafuta njia nyingine, kutafuta misaada kwa wanadamu, namna gani ya kuweza kuleta msaada katika jambo lile ama katika familia. Lakini tunajifunza kitu kimoja kwamba tuweke tumaini letu kwa Yesu Kristo, kwa sababu chochote ambacho kinachotokea katika maisha yetu, endapo wewe, kwa sababu tukiangalia hapo tunaona kwamba Lazaro alikuwa rafiki yake Yesu. Maana yake ni nini? Alikuwa na ushirika mwema na Yesu. Na kama alikuwa na ushirika mwema na Yesu, jambo baya kumtokea basi ni la utukufu wake Mungu. Haimaanishi kwamba ni la utukufu wake Mungu kwamba lazima atapona. Anaweza kweli akafa na akaenda, lakini la utukufu wake Mungu kwa sababu gani? Wakati wake wa kurudi nyumbani umefika. Kwamba kama Paulo alivyosema, jamani, mimi kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Kwamba mimi hata nikifa leo ni faida kwangu, maana natangulia kwenda kumuona Mwokozi wangu nilikuwa namtazamia kwa siku nyingi, kwa miaka mingi niwe karibu naye. Na kama nitaendelea kuishi ni kwa faida yake Kristo. Kwa hiyo Paulo alisema hivi. Kwa hiyo hata kama mtu utaingia katika shida, dhiki, msiba, magonjwa, chochote kile, vifungo, chochote ambacho ni cha matatizo, ukaingia katika hayo, tumaini lako liwe kwa Kristo Yesu, kwa sababu hata kama jambo hilo lilonalo litakuondoa duniani, lazima uelewe kabisa kwamba unatangulia kwenda kuonana na Mwokozi. Kwa sababu watu wengi wanatamani kubaki hapa duniani, lakini Yesu Kristo anatujua, kama nilivyosema kwamba yeye anatangaza mwisho tangu mwanzo. Mara nyingi anatutazama na anaona huyu binti yangu Helen ananipenda na nina ushirika naye, lakini nikimtazama pale mbele kwa yale yanayokuja kutokea kwake hataweza kustahimili. Na sasa ili asije akafika pale akaanguka, afadhali nimlete nyumbani mapema. Inakuwa ni masikitiko kwa ulimwengu, lakini jambo lile ama kifo chake huyu Helen kinakuwa kimefanyika kwa utukufu wake Mungu, kwa sababu Mungu ameona wacha aende akanipumzishe ili nifike mahali pale alipokuwa amenikusudia na mimi nilichuchumilia. Lakini pale mbele anaona hapana, huyu mtu ataenda kuanguka, ataenda hichi, hataweza kustahimili. Kwa hiyo watu wengi inakuwa namna hiyo, lakini mpaka ufike mahali pa kuweza kutambua. Na ili ufike mahali pa kutambua, inapaswa basi weza kuna shida, hakuna shida, kuna matatizo, hakuna matatizo, kuna mishiba, hakuna misiba. Weka tumaini lako kwake Yesu Kristo. Ukiweka tumaini lako kwake Yesu Kristo, jambo lolote litakalo kwenda kutokea, hata kama ule uharibifu ambao uliojitokeza katika maisha yako wakati huo, mathalan labda ni ndoa inavunjika, unaona kwamba mume wako ameanza kuwa vituko, ama mume umeanza kuona mke wake anaanza kuwa vituko, ama umeanza kuona watoto wameanza kuwa wabaya. Jambo lolote ambalo linakutokea katika familia, ukiweka tumaini lako kwake Yesu, Yesu Kristo anajua kwa nini limetokea. Na hata kama utaona kwamba imefika mahali sasa ile ndoa nilikuwa naitegemea na nikijua kwamba hili tatizo labda linaweza likaja likaisha, ndio imevunjika kabisa na nimerudishwa kwetu, isikuogopeshe wala isikupe hofu, kwa sababu Mungu anajua nini ambacho kinachotendeka. Pamoja na kwamba wakati mwingine shetani anakuwa yuko kazini. Nikikupa kisa kimoja cha mama mmoja ambaye alikuwa amegombana na mume wake, akakimbia, akafukuzwa, akaenda kwao, lakini akawa na mimba miezi 9. Wakaja kuhitaji msaada wa maombi na ushauri. Tukafanya ushauri, tukafanya maombi, nikamwambia rudi kwa mume wako. Aliporudi kwa mume wake, mume wake akampiga, akamfukuza tena. Alivyokuja tena nikasema, Yesu, ni kitu gani hichi tena? Mbona sasa Bwana ujibu? Nikaingia mahali mimi nilifunga ofisi, nilienda nyumbani kulala. Siku hiyo nakumbuka nilikaa kama mgonjwa. Basi yeye akarudi, nikiwa nyumbani nimelala, kesho yake sikuenda ofisini, nikawaona hao wamekuja tena. Nikasema sasa amekuja tena kuja kuniletea yale mambo yao, na mimi sasa Mungu anafanyaje? Basi nikasema nijitie nguvu kwa Bwana niwasikilize. Nikakaa nao kuwasikiliza. Katika kuwasikiliza, kumbe amekuja kumshukuru Mungu ya kwamba Bwana ametenda. Kwa siku moja tu Bwana akatenda. Wakati jana yake ilikuwa mbaya zaidi, lakini ile kesho yake ikawa njema. Kwa hiyo mazingira yote atakayoyaona kwamba ni magumu, mtumaini Bwana.
Weka tumaini lako kwake, muamini yeye kwamba atafanya. Na hata kama litatokea likaenda likawa baya, bado weka tumaini lako kwake, kwa sababu linakuwa limefanyika katika utukufu wake Mungu. Lakini haya yote ninayosema kwamba kufanyika katika utukufu wake Mungu linakutegemea wewe, inategemea wewe una ushirika gani na Yesu, inakutegemea wewe ni rafiki yake. Maana Yesu Kristo alisema, jamani, mimi sasa hivi siwaiti tena watumwa, nyinyi mmekuwa rafiki zangu. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake, kwa sababu wanafunzi wake walikuwa wameshakuwa na ushirika wa karibu naye. Kwa hiyo akawaambia ni marafiki zake, na sisi ni marafiki zake Yesu. Sasa inategemea maisha yako yakoje na yeye. Kwa hiyo kama maisha yako yako vizuri na ushirika mwema na yeye, basi weka tumaini lako kwake, maana chochote kinachokukuta katika maisha yako ni kwa utukufu wake Mungu. Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine.